Mbili. Kuna watu leo mnasherehekea happy birthday. Kuna mtu ananitumia eti email hapa. Mimi mbona nime birthday yangu? Alafu katuma kwenye email gani? Uliza kwenye website. Unajua siku hizi kuna website ya kundi. Originalcomedy.com. Andika popote www.originalcomedy.com, unawashuhudia watu live bila chenga.
Habari ya ine. Habari ya ngapi people? Habari ya ine.
Iko wapi habari ya hii hapa? Habari ya ine. Habari nani anaifuta futa hii?
Eti habari ya ine nani kaifuta jamani?
Maana nimeiandika hapa vizuri na aha, hii hapa. Anza upya.
Habari ya ine, habari ya ngapi? Ya ine. Ule usemi wa ndondondo si chururu, chururu si ndondondo. Umemkuta mwene wane mkaka mmoja ambaye mpenda sifa kama walivyo malimbukeni wengine wakupendaga kutembea na mafunguo ya benzi wakati anaendesha starlet. Ndio imemkuta huyu kaka. Yeye alichofanya ni tofauti na kushika funguo ya benzi. Yeye alichokifanya unataka ukakishuhudia, ungependa kwenda kukishuhudia? Chakachua ni chakachue na kutua bwa kwenye tukio. Nikikukera live mimi Aroni.
Mzee Mtopola, shikamoo. Sasa baba mwambie hivi, mimi mwanao mimi sitaki ugomvi naye kwa sababu tusibishane kwamba alitengeneza pombe na alitengeneza ndege, nani ana akili? Ana akili alitengeneza bia, kwa sababu yule alitengeneza ndege kwanza alikunywa bia ndio akaenda kutengeneza ndege. Sasa hapo tutakuwa tunabishana nini sasa? Nakuheshimu sana mzee, mwambie mwanao sitaki ugomvi naye kabisa. Toka nimehamia hapo. Umeleta haraka sana. Kwa hiyo ndio shilingi ngapi?
Nakudai 3,400 ya Tanzania.
Ya Tanzania Malawi. Kwa hiyo nikitoa 10,000 ndio shilingi ngapi?
Inarudi 6,000 na
Nikitoa 3,000 inakuwa nalipa bado mimi. Aha!
Niambie brother.
Ndugu yangu, wewe unajua tu kwa tunasalimia na bibi hivi.
Niambie.
Hivi hivi hivi.
Ila nini? Walabu. Ndio brother.
Ndugu yangu, kwanza mimi najua.
Mambo vipi? Dada, hebu changamka basi.
Aisee.
Leta kinywaji, leta kinywaji.
Kwanza nikimwambia hapa mke wangu nimekutana na wewe, hatuamini.
Stop, leta nani? Leta nani? Nzi. Mimi sio mpenzi wa bia sana. Soda soda.
Ndugu yangu, sasa hivi kazi wapi?
Ndugu yangu na kazi basi.
Kwanza ngoja, umejenga mjini hapa?
Ndugu yangu kiukweli tatizo. Toka nilipata ile langu mara kwanza ile, nikanywea ndugu yangu mpaka nikajisahau.
Sasa hebu angalia ile kiinua mgongo chako ulichokipata wanawake waliotumia nao na sasa hivi wote hawapo.
Sikujenga. Mjomba, nilipambana nao, yaani nimeumia meno lakini ndio bado sijaenda.
Loliondo hivi umeenda?
Kule foleni, hizo kitu utasimama tu utakaa.
Acha foleni. Wewe unasemaga kikombe, mimi nimeenda nimekuta glasi, nimerudi.
Sasa kingine brother, wewe unaelekea wapi? Upene kwa wapi wewe?
Na acha utoto wewe.
Basi rudi, tumesharahisisha njia.
Mjini hapa.
Kwa unaelekea huko?
Sasa unajua natorokaga mimi.
Baba nimetembea, mimi nikwambia nimetoka kule na niko na haraka. Mimi nataka niende, wewe unaelekea wapi?
Mimi nikitoka hapa lazima niende nyumbani.
Kwa hiyo tunaanza kwangu naenda kwako?
Tutaongozana kwani issue? Tunaongozana.
Ndugu yangu bwana nimetembea mjomba kutoka Aga Khan nikitafuta.
Hebu angalia wewe sasa ningekunywaje? Lakini mimi kuna kitu sijakielewa.
Mimi yani tatizo. Kama mimi na haraka bwana. Ni kwa sababu kama una chombo, si una chombo.
Kwa hiyo nisubiri basi. Wewe nisubiri basi.
Nataka unilashi kwa sababu nina haraka mjini.
Nisubiri sasa. Sasa unawahi kuliko mashine bwana. Walowahi sasa washatangulia, wewe unawahi nini bwana?
Clear na hapo. Tano.
Keep change go. Sasa ni hebu fikiria, hata mtu ananikuta njiani kweli nimekuacha wewe sasa tanaona huyu pendana.
Twende. Baba nimetembea kwa mguu kutoka nani Aga Khan kuitafuta ile Jangwani kwa mguu TZ 11 mpaka nimechoka.
Pole bwana.
Fanya. Nani?
Huku. Kwa hiyo sasa cha kufanya wewe twende.
Kwanza umenunua kama chombo umenunua mwaka gani kwanza?
Wewe twende.
Yaani mimi leo nakula tukutuku mwanangu sasa siamini.
Twende.
Brother. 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 Brother.
Twende.
Tunaelekea hivi.
Twende tuvuke hapa ni tutafute uchochoro nikuache kwako mimi niende nyumbani. Twende bwana.
Brother, brother. Mbona mimi sikuelewi bwana? Mbona sikuelewi sasa?
Unielewi nini sasa?
Kutoka kule mpaka hapa sasa alafu mbona tunaongozana?
Twende tuwai. Nikuache wewe twende nyumbani.
Ah, mimi sikuelewi hiyo mambo naambia.
Sasa unielewi nini?
Msio tunaongozana sawa nimekubali.
Sasa ndio tunaongozana.
Na nimekwambia nimetoka kwa nimetembea kwa mguu sana unajua muda mrefu unajua. Alafu wewe ninapokuambia unanipa support, na unatembea tena sikuelewi.
Ehe. Kwani wewe ngoja, wewe ulifikiria nini kwenye akili yako? Mimi sikuelewi.
Tena kwa vipi? Sio mbona unanipa support? Mimi nimetembea kwa
Nimekwambia ngoja, nimekwambia hivi ili tuongozane. Wewe unataka kuongozana na mimi.
si ndio nimekubali?
Tumemaliza kinywaji sawa.
Eh.
Na kuacha wewe kwako, mimi naenda kwangu, si mtaa unaofuata tu.
Ndio chombo umekipaki kule.
Chombo gani?
Yaani umbali kutoka kule mpaka chombo yani piki sio unatembea nayo la nini?
Mimi si wedding, nimekwambia mimi nachomea mageti.
Na pikipiki kwa?
Pikipiki ya nini wewe? Wewe jirani, mimi unajua mwaka ngapi? Mimi na pikipiki hela hiyo naitoa wapi mimi?
Kwa ndugu yangu kutoka mimi unanitoa mimi mpaka kule kuleta mpaka hapa.
Hii mimi nachomea mageti navaa hivi, nashusha hiki.
Hebu bwana, hebu toa bwana, tuheshimiane bwana, hebu toa bwana. Si bwana, sio watu wazima bwana. Unapotoa kule unaongea maneno kama haya mtu mzima mbele ya watu.
Kwani ngoja, hebu ngoja
Wewe utakunitoa mimi kunipandisha pikipiki unipe lift.
kama nimekukosea nisamee. Sina pikipiki, lengo
Sio kukusamea umefanya ujinga sasa unanitoa mimi kule alafu pikipiki hauna sasa unakuja
langu tuongozane, maana wewe ulisisitiza tuongozane. Sasa kwa nini kuache?
Wewe mwanangu sio mzima.
Ngoja.
Unatishia. Unatishia nani wakati una nani? Nyinyi mtajua kumalizia umesema. Sasa unazuga nini? Mtu umebeba helmet, wenzako wanafurahi, wanajua labda ndio mambo yamekuwa yamenoga, kumbe una lolote.